Hii ni taarifa kwa umma kutokea Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro, ambapo taarifa hii iliwekwa siku ya jana, siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2025, ambapo iliandikwa taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa 18 akiwemo ndugu Felius Festo Kinimi ambaye ni katibu mwenezi Baraza la Vijana Taifa chama cha Chadema kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko iliyo kinyume na sheria sambamba na kupanga njama za kuhamasisha vurugu na kuhatarisha amani na usalama nchini. Tukio hili limetokea huko maeneo ya Sambarai, Kibosho, wilaya ya Moshi, Septemba 6, 2025. Jeshi la polisi limekuwa likiwafuatilia sambamba na kukusanya ushahidi, na leo walipokuwa wanakwenda kutekeleza vitendo ambavyo ni kinyume na sheria, ndio likafanikiwa kuwatia nguvuni. Ushahidi unakamilisha ikiwa ni sambamba na kuwahoji ili hatua zingine za kisheria zifuatwe. Aidha, jeshi la polisi linatoa onyo kwa yeyote anayepanga njama za kuhamasisha na kufanya vurugu ili kuhatarisha amani, utulivu na usalama, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Halitasita kuwakamata ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ni taarifa kutokea jeshi la polisi ambapo hao wanachama wa Chadema 18 wamekamatwa akiwemo huyo Felius Festo Kinimi ambaye ni katibu mwenezi Baraza la Vijana Taifa. Lakini pia nitakuwekea hapa taarifa ya polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa akizungumza na kuthibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao jana Septemba 2025, akisema wamewakamata eneo la Sambarai Kibosho wilayani Moshi. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa 18 akiwepo ndugu Felius Festo Kinimi ambaye ni katibu mwenezi Baraza la Vijana Taifa chama cha Chadema kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko iliyo kinyume na sheria sambamba na kupanga njama za kuhamasisha vurugu na kuhatarisha amani na usalama nchini. Tukio hili limetokea huko maeneo ya Sambarai, Kibosho, wilaya Moshi, Septemba 6, 2025. Jeshi la polisi limekuwa likiwafuatilia sambamba na kukusanya ushahidi, na leo walipokuwa na kwenda kutekeleza vitendo ambavyo ni kinyume na sheria, ndio tulifanikiwa kuwatia nguvuni. Ushahidi unakamilishwa ikiwa ni sambamba na kuwahoji ili hatua zingine za kisheria zifuate. Aidha, jeshi la polisi linatoa onyo kwa yeyote anayepanga njama za kuhamasisha na kufanya vurugu ili kuhatarisha amani, utulivu na usalama, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, halitasita kuwakamata ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.